Kupungua kitambi, kupungua kitambi, kupungua uzito, kupungua uzito ni tatizo kubwa sana linalowakabili watu wengi sana duniani, lakini hasa katika nchi zilizoendelea. Na watu wengi wamekuwa wanatafuta mbinu ni jinsi gani ninaweza kupungua uzito, lakini wengi wanaangalia kwamba wanaenda kutafuta kwenye mitandao, ninawezaje kupunguza mafuta mwilini. Lakini kuna wengine wanakwenda kwamba anasema kwamba ninawezaje kuondoa kitambi mwilini mwangu. Wengi wanataka kupungua eneo fulani la mwili wake. Nataka kupunguza unene kwenye mikono yangu, nataka kupunguza unene au nipunguze mafuta katika hips zangu, nataka nipunguze unene au mafuta katika tumbo langu. Sasa kwa haraka haraka tu lazima watu wafahamu kitu kimoja. Mwili wa binadamu unakwenda na uwiano. Huwezi kusema kwamba ngoja tu nipunguze tumbo alafu uso usipungue, au nipunguze mkono kitu kingine kisipungue. Hicho kitu hakipo. Unakwenda kwa uwiano, yani proportional. Na ukitaka kuprove hivyo, ndio kuna ile system ambayo tunatumiaga kwamba ukitaka kwenda kununua suruali na huna tape measure au hujui size yako ni namba ngapi, unachukua ile suruali unaiweka kiunoni. Kwa wanawake wanachukua ile kama ni sketi anaiweka kiunoni, na akishaweka kiunoni anaiweka tena shingoni. Ikienea shingoni basi ile nguo itamuenea kiunoni mwake. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukinenepa kwenye tumbo mpaka kiuno inapelekea unene kwenye shingo, na ukipungua, mtu akitaka kujua kama umepungua uzito, kitu cha kwanza anaona ni shingo au uso wako. Akiona tumepungua, maana automatically na kiuno au tumbo litakuwa limepungua kwa sentimita kadhaa au inches kadhaa. Sasa basi, nakukaribisha katika hii audio ambayo nazungumzia hatua gani au kwanza ni kwa nini unapata uzito na ni hatua gani uzifuate uweze kupambana na kupungua uzito. Unawezaje kuondoa kitambi mwilini mwako kwa ujumla? Sasa kitu cha kwanza ufahamu ni kwamba wewe umenenepa kwa sababu kubwa mbili tu. Umepata uzito kwa sababu kubwa mbili tu. Sasa hizi sababu ni naondokana na kuna baadhi ya watu, kuna exception group, kuna kundi maalum, hizi sababu haziwagusi. Kuna watu ambao wenyewe hata kama anywe gudulia la mafuta ya kupikia hanenepi. Tunasema ule mwili hauridhiki. Kuna watu namna ile pale. Sasa hizi sababu haziwahusu wale watu. Hizi sababu zinanuhusu mimi, zinakuhusu wewe. Kwa sababu kama wewe unasikiliza hii audio umetafuta mtandaoni, basi wewe mwili wako sio kama kina Rais Paul Kagame ambao wenyewe hata ale namna gani wengine hawanenepi. Kwa kuna watu namna ile pale, tangu uko mdogo akikua hata ale chakula gani, ale burgers 10 hanenepi. Kama unasikiliza hii audio, wewe sio huyo mtu. Wewe ni kwamba ukila baga leo, ukila chips leo, kesho kutwa ukala ugali, ukafurukuta hivi umelala, sijui umekunywa soda 2 3, nusu kilogramu imeongezeka mwilini mwako. Kwa wewe ni uko katika ile kundi. Kwa lazima ujijue kwamba umenenepa kwa sababu gani? Umenenepa kwa sababu kubwa hizi hapa mbili. Sababu ya kwanza ni chakula, sababu ya pili hauko active. Ninaposema kutokuwa active simaanishi kwamba lazima ukabebe vyuma. Naomba unisikilize kwa makini. Ninapozungumzia chakula simaanishi kwamba hujui kula balanced diet. Ni kwamba sisi wengi, nazungumza mimi kama Mwafrika, ni kwamba tuna tatizo kubwa la kujua tunakula vyakula gani na vinafanya kazi gani mwilini. Hatujui tule saa ngapi na hatujui tunakula chakula kingi kiasi gani mwilini mwetu. Kwa hivyo vitu vyote vinapelekea tatizo kubwa. Na wengi wetu tunajua kwamba kuna vyakula tumetokana ule mfumo kwamba wengi wetu tulikuwa masikini. Wakati unasoma ulikuwa unakula vyakula vya boarding, ugali na maharage. Leo hii umepata kazi, una degree yako, una kazi nzuri, unajua maisha mazuri ni ile kula mavyakula mabaga, kula machipsi, kula makuku ya kukaanga, broilers, tunajua ndio chakula kizuri, mambo safi. Kwa hatujui kwamba vyakula vile tunavyoviita vya kizungu au vya kiwestern ndio vyakula vya kisasa, ndio vyenye athari zaidi, hatujui hilo. Tunaona vyakula vile tulikuwa tunakula zamani, vyakula vya chukuchuku, kula vyakula unakula maharage au unakula dagaa ambazo hazijaungwa mafuta, tulikuwa tunaona ni umasikini. Kwa sasa hivi kuanza kupika mavyakula, unakaanga samaki, unakuja kumrosti tena, kuongeza mafuta juu ya mafuta, ndio tunaona ndio utajiri. Kwa tunaanza kwanza, tatizo la kwanza ni chakula. Vyakula hivi vitatu ni vyakula ambavyo vinasababisha tupate uzito. Chakula cha kwanza ni chakula cha wanga, kwamba unavyokula maugali, wali, sijui vyakula mamandazi, machapati, mavitumbua haya tunavyokula, mavyakula ama chipsi, Haya mavyakula ukila kwa wingi yanakuja kukuathiri, kwa sababu kazi kubwa vile vyakula, kazi yake kubwa ni kukupa nguvu mwilini. Kwa kama unakula vile vyakula alafu huendi kufanya kazi yote ile pale, maana yake ni kwamba unajikuta kwamba vile vyakula vinaenda kubadilisha kuwa katika mfumo wa mafuta, kujiweka katika hifadhi, kwamba emergency, kwamba ukihitaji yale mafuta, ukihitaji nguvu, yale mafuta yatakuja kufanya kazi kama ya nguvu. Unakuwa kama vile ngamia ambavyo anakuwa na ile nundu ya maji kama akiba mwilini mwake. Kwa kitu cha kwanza nataka ukifanya ujue kwamba umenenepa kutokana na kula vyakula vingi vya wanga, kula maugali, mawali, madude mengi. Hicho kitu cha kwanza. Chakula cha pili ambacho ni cha kuja kukiangalia au kitu cha pili cha kukiangalia ni mambo ya nini? Mambo ya sukari. Kwamba unakula, unakunywa chai, unakunywa juisi, unakunywa bia, unakunywa wine, inakuwa na sukari nyingi mwilini mwake. Unakuja kula maandazi umeweka sukari, unakula keki umeweka sukari, unakula mamikate umeweka sukari. Kwa hivyo vitu vyote vikija mwilini mwako vinakuja kukupa nguvu mwilini, kwa sababu kazi ya sukari mwilini ni glucose, inakupa nguvu mwilini. Kwa kama ukifanya hivyo vyakula alafu huendi kufanya ile nguvu kwenda kukimbia, huendi kubeba mizigo, matokeo yake ni kwamba inapelekea wewe kupata mafuta, kwa sababu ile sukari ikitumia ambayo ni nguvu, isipotumika ile nguvu, basi inaenda kujihifadhi katika mfumo wa mafuta mwilini mwako, inasubiria ikitokea emergency ndio uweze kuitumia ile sukari ambayo ni glucose. Kwa hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ni kwamba unakula vyakula vingi vyenye mafuta. Kama nilivyozungumza, unachukua samaki, unamkaanga, alafu unamrosti tena. Kumbuka samaki kama samaki ana mafuta, na mafuta ya samaki ni mazuri sana mwilini mwako. Kwa badala ya kufanya chakula, anza kupika chakula, anza kumchemsha samaki tu kwa kutumia mafuta yake yale yale. Mweke samaki kwenye oven, kachome samaki. Sasa vyakula vingi mtu anachukua chapati amewekea mafuta, sasa ile ni wanga, alafu unakuja kuichoma. Unachukua mayai unayakaanga mayai kwa kutumia mafuta, badala ya kula mayai ya kuchemsha. Unakwenda kuja chukua kitumbua kile kimoja, kikamue, angalia mafuta kiasi gani yanatoka kwenye kitumbua kile pale. Ni mafuta mengi mno. Unakuja kupika wali, unakuja kupika mboga ile pale. Kwa hiyo uje uchukua, umechukua chips ume deep fry, umekuku deep fry, kila kitu ni deep fry. Matokeo yake ni kwamba mafuta mengi yanaingia mwilini mwake. Mafuta ni mafuta, yakiingia mwilini mwako, hakuna, usije ukajidanganya kwamba hii ni olive oil, hii sijui ni alizeti, hii sijui ni nani, ni mafuta sijui ya mawese. Mafuta kwanza ni mafuta yakiingia mwilini mwako. Yes, unajua kuzungumza kwa mafuta fulani yana nafuu kuliko mafuta mengine, lakini mwili wako hauna classification. Once oil ikiingia mwilini mwako, oil ni oil. Kama kijiko kimoja ni 100% pure oil, ni 100% pure oil. 100% calories ni 100 calories. Haiangalii hicho hapo. Kwa lazima uangalie hicho kitu kinachoingia mwilini mwako. Kwa mafuta yawe katika fomu yote ile pale. Starch, vyakula vya wanga na sukari. Hiyo ndio sababu kubwa ya kunenepa. Lakini nakuja kwenye upande wa chakula, unakuja katika mazingira gani? Unakula mara ngapi? Unajikuta mtu anajidanganya anakula saa 2 asubuhi alafu anakuja kula saa 12 jioni. Kwamba mchana naacha pale, alafu unakuja kula ile chakula jioni, unakuja kula chakula kimoja kikubwa mno. Sasa unapokula chakula alafu unaacha muda mrefu, hiyo tunaita ni starvation mode. Mwili wako unakwenda kupambana na ile hali. Matokeo yake huwezi kwenda kupata haja kubwa, huwezi kupata haja ndogo kwa sababu hamna chakula mwilini. Ni kama vile chakula tu haraka haraka kwamba mwili wako ni kwamba wewe unafanya kazi au unafanya biashara, kila siku unapata faida ya shilingi 100,000. Kama unapata faida ya shilingi 100,000, kwa hiyo una uhakika kabisa ni guarantee kila siku 100,000 inaingia mwilini mwako. Kwa hata kama ukichukua 100,000 ukaigawa kwa rafiki yako, ukaenda kunywa bia, maana yake ni kwamba unajua guarantee kesho 100,000 ipo. Lakini kama una 100,000 leo, alafu hujui utapata 100,000 nyingine tena ni lini kama faida, ile 100,000 utaihifadhi, utaitumia kwa akili sana. Matokeo yake ndio mwili wako uko vile vile, kwamba unapokula chakula leo hujui utakula chakula tena saa ngapi. Matokeo yake ule mwili unaenda kwenye starvation mode, una starve, digestion ina slow down by itself. Mwili una adjust, unaendana na mazingira ya mwili wako. Lakini kwa wenzetu westerners, unachotakiwa kufanya, unakula mara tano. Unakula saa 2, unakula saa 4, unakula saa 7, unakula saa 10, unakula saa 12 au saa 1. Milo mitano kwa siku. Maanake chakula mwili wako unajua kwamba kila baada ya masaa mawili, kila baada ya masaa matatu chakula kinakuja. Kwa unaweza kula breakfast, alafu ile between breakfast na lunch katikati pale unakula ndizi moja. Alafu unakuja kula lunch. Baada ya lunch na mpaka kabla dinner, Katikati pale unaweza kusema ngoja nile matunda tena, alafu unakuja kula dina. Maana yake mwili unakuwa umezoea kwamba kuna chakula kinachokuja mwilini mwangu. Kama kuna chakula kinakuja mwilini mwangu, lazima nikimeng'enya hichi hapa kiende kwenye haja kubwa, chakula kingine kije. Kwa huo ndio system namna ile inabidi ufanye kisha mbele pale. Kwa lazima ujue unabidi ule mara 5 at least kwa siku. Unakula chakula breakfast, lunch and dinner, unaumuka katikati ya breakfast na lunch katikati ule matunda au unakunywa juisi, katikati unakula snack. Snack unaweza kula kama carrots, unaweza kula tango, unaweza kula embe, unaweza kula nanasi, unaweza ukala nani apple. Kwa hicho ndio kitu ukifanya, uangalie inabidi ule. Na unavyokula usile kama leo ndio mwisho wa dunia. Kula small portion. Unakula portion ndogo, mlo mdogo, lakini mara nyingi. Sio unakula mlo mmoja mkubwa, ukimaliza mpaka unavimbewa, unaenda kulala kabisa hapo, unashinda kuinuka kama chatu aliyokula mbuzi. No, usifanye hivyo. Lazima ule chakula kidogo, portion ndogo, lakini mara nyingi, ili mwili unajua kwamba chakula kinakuja kidogo kinakuwa digested, kingine kinakuja, kiwa digested unaenda haja kubwa, haja ndogo, mara nyingi unaenda chooni. Kwa hiyo ndio nataka ufanye hicho mbele pale. Kwa inabidi ubadilishe style kwamba unakula mara ngapi na chakula gani unakula. Ukiweza kumaintain hivyo vitu umemaliza. Yes, inakuja masuala mengine ni kwamba okay, ni sile calories kama 1500, 2000, lakini hayo ni mambo mengine ya baadaye. Kitu cha kwanza ni kuangalia kwamba niepukane na vyakula vya wanga. Kwa hiyo chakula kikubwa inabidi kiwe protein sasa. Kwa badala kama asubuhi kula mayai mawili ya kukaanga, kula mayai mawili ya kuchemsha. Badala ya kunywa chai yenye sukari, basi unywe chai yenye asali au unywe juisi ambayo umeitengeneza mwenyewe, juisi ambayo ni natural, sio juisi ya Azam, sio juisi ya kutoka Afrika Kusini ile ya kwenye makopo. Kwa sababu ile juisi ina sukari ambayo ni artificial, ambayo ina athari kubwa mwilini mwako. Usinywe soda. Ukila lunch ile pale, kachukua kuku wa kuchoma. Chukua kuku wa kuchoma, kuku wa kwenye oven ameokwa, au kuku wa kuchemsha kama supu tu vile. Kachukue samaki amechemshwa au wa kuchoma, au kama ni mishikaki ya kuku ya ng'ombe, iwe ni mishikaki ya nyama ya ng'ombe imechomwa. Angalia yule mchomaji asiende kuanza kudumbukiza kwenye mafuta. Nyumbani kwako una dada wa kazi wa kukusaidia au kaka wa kazi wa kukusaidia kupika. Kwa nini usichome nyama choma nyumbani mpaka uende baa? Tuache ule utamaduni kwamba nyama choma lazima ule baa. Choma nyumbani kwako mwenyewe. Kama ukichoma mwenyewe utafurahia mwenyewe. Tengeza kachumbari, kachumbari usiweke mafuta, sijui olive oil usiweke hayo. Usiweke mafuta. Weka matunda kula. Kwa nyama hiyo ndio main food. Samaki inakuwa ni main food. Maharage yachemshe, pika maharage bila kutumia mafuta. Chukuchuku yale pale, weka pilipili hoho, weka sijui, weka spinach, weka kama ni nani, weka kama ni cabbage, weka nani carrots, weka vitunguu vyako, nyanya, ila usiweke mafuta. Weka ukitaka weka mchuzi mix sijui madogani, weka makombozo unayotaka, lakini usimimine mafuta. Itakuwa ni tamu vile vile. Mimi mpaka sasa hivi karibia na miaka miwili mitatu nakula chakula, napika vyakula vyangu vyote bila kuweka mafuta. Na enjoy tu. Unaona? Kwa hivyo ni vitu ambavyo inabidi uepukane navyo na uwe makini sana. Kwa hivyo ukifanya vitu vya namna ile pale, ukahakikisha kwamba unaondokana na mafuta, unapunguza sukari, unapunguza chakula cha wanga, hata kama usipofanya mazoezi unafanikiwa. Na mazoezi maana yake ni kwamba ni kuwa active. Maana yake ni kwamba ukienda kazini unaweza kutembea, au kama ni mbali ukipanda basi, ukifika kazini usipande lifti, tembea kwa miguu kwenda kwenye pale. Kama kwenda lunch, during the lunch time, nenda kwa kutembea pale restaurant, usisubirie secretary akuletee faili, endelea faili mwenyewe kwa kutembea. Kuwa active kila siku tu itakusaidia. Ukija nyumbani cheza na watoto wako. Sio umekaa kwenye kochi, kwenye sofa, maji ya kunywa, dada wa kazi niletee maji, mke wangu niletee maji ya kunywa. Si dada wa kazi, no, simama kachukue maji ya kunywa mwenyewe. Saidia kuwa na bustani, fanya kazi kwenye bustani, usikae kwenye sofa tu kila wakati. Kuwa active inakusaidia wewe kupungua uzito, kwa sababu anything you do ina burn calories. Hata kama ukiamua kufanya mazoezi ya kubeba vyuma na vyuma, unakuja kula kuku ya deep fried Kentucky Fried Chicken au McDonald's na kula ma chips yamewekwa, utakuja kugain uzito mpaka unachanganyikiwa. Kwa kuwa makini sana na hivyo vitu, epukana na hivyo vitu. Taratibu utaona. Fanya tu wiki moja utaona tofauti. Wiki moja tu haya nayazungumza, mwili wako utakuwa ni msafi, utakuwa umeondokana na sumu mwilini, uzito utakuwa umepungua, utajiona mwenyewe ni active.
Na ukianza kula vyakula vyenye mafuta utaanza kuharisha. Utaona tu mwenyewe ujoma ulikuwa unakula sumu. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa cha nataka nikwambie ndugu mdau, uweze kujua unataka kufanya kitu gani. Asante sana.